Shabiki wa Simba ni lazima aongee hivyo kwamba hamna haki, kwa sababu ndio midomo yao ilivyo siku zote kwamba Yanga hana haki, Yanga hajawahi kushinda.
Sasa sisi utueleweshe na wanaokutazama haki ya Yanga iko sehemu gani na kwa faida ya wanayanga wengine.
Umeelewa? Mimi naomba nikuulize swali. Kuna kanuni gani inayosema kwamba usipofanya mazoezi siku moja kabla ya mechi usilete timu?
Mandala, bahati nzuri uko hapa hapo, nisaidie kujibu.
Ndio.
Umemsikiza dada?
Yaani hapo tunarudi nyuma. Wao walishasema hapo wameonewa, wameenda kasi ambayo ndio kwenye haki. Kule wenyewe wamekosa haki, haki wataitoa wapi?
Umeulizwa swali, jibu swali.
Sasa mimi siwezi kujibu kwa sababu tushapita. Nikirudi nyuma huku mtasema tunaonea kwa sababu huku mlishauliza maswali mkaonekana hamna haki. Mkaona mnaonewa mkaenda kasi. Kasi na muone nendeni FIFA. Hapa nendeni mwende FIFA. Yaani nendeni FIFA sasa. Yaani mkienda FIFA mnazidi kujidhalilisha. Hapa yenyewe kwenda kasi mmejidhalilisha. Mkienda FIFA ndio mnazidi kujivua nguo. Cha msingi vueni jezi, hatuchezi mje uwanjani basi. Shughuli moja.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Basi mtapokeza pointi 3 mtapo.
Utacheza na TFF na bodi ya ligi. Dabi hamna.
Tumeona bodi ya ligi jana walitoa taarifa yao, kama wewe utakuwa umeiona. Wanasema kwa sasa wanachokifanya ni kufanyia marekebisho ratiba kwa sababu ligi iko mwishoni ili ligi imalizike. Lakini miongoni mwa michezo ambayo inatazamiwa pia kufanyiwa marekebisho ni mchezo wa dabi ambao uliahirishwa, na wakasema wataitoa taarifa mapema ya mchezo huo wa dabi.
Kwa nini wanakimbilia kupanga ratiba pasipo kusema kwamba wanatakiwa wakae chini na Young Africans, kwa sababu ndio kauli waliopewa na kasi kwamba nendeni mkamalizane. Kwa hiyo wao wanatumia makali walionayo kwamba tayari sisi ndio tuna makali, tumeshika sehemu yenye makali, tunaenda kupanga tarehe kwamba ili mechi ichezwe, ili kusudi tu Yanga akionekana hajapeleka timu aonekane na makosa, wakati anatakiwa akae chini na Young Africans kwa mujibu wa maelezo ya kasi, nendeni mkamalizane. Hawajaambiwa nendeni mkapange tarehe mechi ichezwe, wameambiwa nendeni mkaanzie ngazi ambayo inatakiwa kuanziwa. Kwa hiyo Young Africans anatakiwa andike barua apeleke TFF. Isipojibiwa ndio tutakuwa sisi na majibu sahihi kurudi kasi kwamba sisi tumeenda bodi ya ligi, tumeenda TFF, majibu aliyotupatia ndio haya hapa.
Huoni kama Yanga ndo wali
Kwa dada, na t-shirt yenu ya mchezo kabisa. Bana, mtoa mic kidogo.
Ya hatuchezi.
Tuone maandishi, hatuchezi. Toa mic kidogo.
Hatuchezi.
Huoni kama Yanga ndo mlitakiwa kwanza muandike hizo barua mfate kanuni ndo kama mlivyoelekezwa?
Yaani kufuata kanuni ipi yani?
Ili mstopishe kwanza, mweke oda kwanza, bodi ya ligi isipange ratiba ya mchezo. Je, Yanga wamekifanya hicho kitu cha kwanza?
Tuweke oda ya nini yani?
Ya kwamba bodi ya ligi isipangie tarehe huo mchezo.
Kwani wao walivyoambiwa kwamba nendeni mkamalizane, wameambiwa waje wapange tarehe ya mchezo?
Sawa.
Wao wanaweza kupanga wao wenyewe kama wamepangii bodi.
Nimekuuliza swali, wameambiwa nendeni mkapange tarehe ya mchezo au wameambiwa nendeni mkae chini myamalize?
Yanga ndo mmeambiwa hivyo, mwafate kama umesoma vizuri kwa mnabidi mfate bodi, mfate sheria za ndani kwanza.
Kwamba ndio tumeambiwa kwamba tuwafate. Ehe.
Alafu mkimaliza, ina maana mnachotakiwa Yanga kufanya ni kuandika kwanza bodi istopishe mchezo wenu kwanza kabla ya yote.
Umemsikia mzee Mkuto alichokiongea leo asubuhi?
Mzee Mkuto amesema yeye toka mwanzo alijua kwenda kwenu kasi ni kichekesho.
Ehe. Malizia, hujamaliza?
Na mimi nimenukuu hapo.
Hapo tu kwamba tulijua Young Africans wakienda kasi ni kichekesho, hawawezi kutoboa, si ndio?
Ni vichekesho.
Tuna Mungu, si ndio? Alilitaja na neno Mungu, si ndio? Sasa kiongozi wa bodi ya ligi, yeye kama mwenyekiti wa bodi ya ligi wa vilabu vyote, hivi ndo anatakiwa atoke huko aje azungumze kwamba tulijua Yanga anaenda atoboi, au alitakiwa aje atafute suluhisho?
Bwana, tumalizie, umezungumza muda mrefu. Kifuatacho sasa kwa wanaokutazama mashabiki wa Yanga, maana unawakilisha wengi. Mwana Yanga mwingine ambaye labda hajui hata cha kufanya, ajue nini ambacho kinafuata sasa hivi.
Hatuchezi.
Basi.
Basi.